Mama, nimefanikiwa ule mpango na kwa kweli nimeongea na afande. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kwa mara ya kwanza, lakini amekubali kuweza kunisaidia. Mama, lakini sasa tatizo linakuja, tunampata wapi Ruthi? Ruthi hajaja nyumbani kule muda mrefu sana na hatujui ni wapi ambapo anapokaa. Mama, angalia usikute sisi tumekaa hapa tunasuka mipango mingine, kumbe Ruthi ameshapata hata tatizo lingine. Eti mama, au wewe Ruthi amekuja huku nyumbani kwako? Kwanza ni kushukuru kwa kuweza kufanikisha huo mpango. Hilo ni jambo jema sana. Kuhusiana na Ruthi wala usijali. Nimeshajua mahali alipo. Wala hata unisumbua akili. Kwa sababu yani namvizia ni wakati wa muda tu. Lakini umehakikisha wasije wakamfungulia mashtaka. Ninachotaka wao ni kumfunza tu adabu na baadaye aweze kurejea na kurudi nyumbani. Hicho ndo ninachotaka. Akikaa hapa akae kwa adabu na awe na heshima. Hicho ndo kitu cha kwanza mama nilichozingatia. Awe na heshima na adabu, wampatie kazi nyingi ili aweze kuona nyumbani ni bora kuliko kule gerezani. Mama, natumai mama, huu mpango hautofanya baba akatuchukia kwa sababu hatujamshirikisha. Mama, natumai kwamba Ruthi atabadilika, lakini akishindwa kubadilika sasa, sijui tena tutawezaje kumsaidia katika hilo. Mwanangu, na kuhakikishia kabisa huyu ndugu yako atabadilika. Jela ndo shule ya watu walioshindikana. Akitoka jela akiwa amepata mafunzo yaliyotakiwa kupatikanika, utamwona atakuja hapa mpole, mstaarabu, na atakuja tena na mawazo mengine mapya. Huwezi kujua ni kwa kiasi gani ambacho umemsaidia mdogo wako, lakini hiki ambacho tunaenda kukifanya ni msaada mkubwa sana kwa Ruthi. Mama, kama njia hii itafanikiwa kufanya kazi na Ruthi akabadilika, kwa kweli nitafurahi. Mdogo wangu bado ni mdogo, anahitaji afike mbali. Maisha yake hakutakiwa yaishie hapa. Nitafurahi sana. Dada, kwa kweli mimi sijapenda tabia za mume wako. Kiukweli, mume wako amekuwa ni msumbufu sana, na hata nikijaribu kuongea naye hanisikilizi. Dada, mimi nilishatoka kule. Ni kweli nilikuwa najiuza wakati mwingine, natembea na wanaume bila kufikiria, lakini sio kwa sasa. Dada yangu, nimeamua kujipanga ili niweze kuangalia maisha yangu. Naomba umwambie shemeji akae mbali na mimi. Anaingia chumbani kwangu bila hata kubisha hodi. Tafadhali. Huyu Gracious ndo anayeingia chumbani kwako bila kubisha hodi. Gracious unajua ni malaya, lakini sikutegemea kama angeweza kufanya upumbavu katika nyumba yangu hii. Sasa sikiliza nikwambie Clara, nataka uweze kunithibitishia hili ambalo unalosema. Gracious si huwa anakuja chumbani kwako wakati mimi nimelala fofofo, anaondoka na kuja chumbani kwako. Ni vizuri. Sasa nina mpango. Wakati gani ambao anakuja chumbani kwako, nataka niweze kumkamatisha. Dada, hilo wala lisikupe wasiwasi. Majira ya saa 6 hivi, saa 5 kuelekea saa 6 ndio mida mikuu ambayo huwa anakuja, kwa sababu wewe unakuwa umelala. Kwa hiyo itakuwa ni vema tukimkamatisha na akaacha huu usumbufu. Lakini pia nilimwambia ni lazima nitakwambia. Sasa anaweza akafikiri kwamba ni matani. Dada, mimi nakutakia kilichokuwa chema, lakini huyu Gracious ana mambo mengi sana, na wakati mwingine wewe unakuwa tu umelala na huyajui. Natambua kwamba huyu Gracious ana mambo mengi, tena mengi kweli kweli, lakini kuja kufanya ufuska wake katika nyumba yangu, hicho ndo nisichokitaka, kwa sababu Gracious amekuwa ni mwanaume ambaye asiyeijali familia yake. Nimekuwa nikimbeba sana, na hata dakika moja sioni akiwa anafanya kitu chochote cha msingi. Zaidi sana ni upumbavu tu, na ndiyo maana mimi siwezi kumpa nafasi hata kidogo. Megan, unanitafutia kitu gani?
Nadhani mimi na wewe tulishaongea kwa marefu na mapana. Leo umekuja hapa ofisini kwetu unadai unataka kuongea na mimi. Ni kitu gani ambacho unachonidai hasa, ambacho kinakushinda wewe kukaa katika ofisi yako ukafanya mambo yako mpaka kila wakati uje uwatie watu hasira za moyo? Ni nini haswa? Nataka kujua.
Ungenisikiliza kwanza ukajua ni kitu gani ambacho nimekuja kukifanya hapa. Sio kila wakati nimekuja kwa vita. Nimekuja tu uweze kunisikiliza na tuweze kuamua kitu. Kuna kitu ambacho ningependa uweze kunisaidia. Ni kuhusiana na ile project. Kule nilikoipeleka inaonekana haiendi vizuri, na watu pekee ambao mnaweza kuiendeleza ni Gonzale Enterprise na Joseph Enterprise. Lakini Joseph Enterprise nimemtafuta bosi wa pale, nimeambiwa hayupo, na ndio maana nikaja hapa.
Ama kweli dunia ina vituko vingi. Hata haijapita muda umeona kwamba hawawezi kuendeleza. Nilipokuja kwako na kuomba hiyo project niweze kuifanya, uliongea maneno mengi sana, ukasema sijui kimepanda kimeshuka. Imekuwaje leo umekuja kunitafuta? Sikiliza nikwambie Megan, wakati mwingine wacha kuhusisha mapenzi na biashara, ni vitu viwili tofauti. Na hiyo bajeti ambayo tulikuwa tuiweze kuifanyia katika ile project, kwa bahati mbaya tumeshaitumia. Kwa hiyo ungeondoka tu. Jamani mama yangu, hata hujanisubiri nikarudi kazini tuje tupige stori mbili tatu. Leo umewahi kulala kweli kweli. Nini shida mama yangu? Hujanisubiri kwa kweli, mimi leo nimekasirika. Eh? Mimi nimezoea nikija nakupa yaliyojiri mama yangu, tunashauriana, tunaenda huku na kule. Sasa leo nampa yaliyojiri nani? Baba mwenyewe katoka, sasa hakuna hata mtu yoyote. Yaani hata hamu ya chakula mamangu kweli sina. Nakulaje mwenyewe kama mchawi? Na mimi leo nimekasirika. Umechelewa kurudi. Hujaniambia kwamba utarudi saa ngapi, na ndio maana nimekuja kulala mapema. Sikiliza nikwambie. Tutakwenda kula. Nenda kalete chakula uje ulie hapa chumbani. Mimi nimeshatoka kule, macho yangu hayataki kuangalia kutizama ule mwanga. Ni mkubwa sana. Macho yanakuwa yananisumbua hapa na pale mwanangu. Mama yangu jamani, na wewe una drama. Mama, unajua nimechelewa wapi? Mama, nawapigania wale wafanyakazi wenzangu kama nilivyokuambia. Kwa hiyo imebidi nitoke niende kwa yule bosi mwingine ambaye anataka kumiliki ile kampuni, niweze kumwambia namna gani ambavyo hawa wafanyakazi wengine wanavyofanya kazi kwa juhudi. Mama, wanajituma kiukweli, wakija wakiondolewa katika ile kazi, mi nitasikia vibaya sana, na ndio maana mamangu mimi nawapigania. Lakini kusema kwamba mama nimechelewa wapi? Ah, mama wewe unajua kwamba mi nimechelewa wapi. Sawa basi, nenda kachukue chakula, utakuja kulia huku chumbani wakati tukiwa tunazungumza yale yote yaliyotokea. Mwanangu, najua wewe ni mtu mwema, unawapigania na kuwajali wengine. Najua wewe unajali wenzako kuliko hata namna wanavyokujali wao, mwanangu, na hicho ndicho kitu kizuri. Na Mungu hata ukiacha kibakuli chako hata siku moja kipungukiwe na chakula. Amina mama yangu, asante.
Usiku wote huu anakufukuza na kupeleka wapi? Tena nakwambia hukumpiga huyo mwanamke vizuri. Ungepiga iko kichwa kilie kama nazi. Simeon anataka kuleta upumbavu hapa katika hiki kijiji. Anataka kujidai yeye ni mwanaume kuliko wanaume wengine. Unajua, sikiliza nikwambie Beti, na wewe umekaa umenyong'onyea, inabidi umuonyeshe na wewe pia una nguvu. Acha kukupiga piga kila wakati. Maisha gani ya kupigana? Pesa aleti, chakula nyumbani hakuna, na bado kukupiga akupige. Nadhani kale kamwanamke kameenda kumwambia, kamemwambia namna gani ambavyo nilivyomfiriga. Dada, nimekapiga, kananiletea ujinga kila wakati, kananiona mimi kama ni mpole. Wachana na huyu Simeon, ananifukuza kama vile anajiweza, hata chakula ndani hana, alafu anaigiza kama ananifukuza. Yaani Simeon ni wakati tu wa muda,
Nitamnyoosha. Ananiletea mimi ujinga. Anakuja kunizaraulisha ndani ya nyumba yangu mwenyewe.
Unajua Simeon, sijui anajiona ni nani yeye. Unajua mwanaume akishaanza madharau ya kukuletea mwanamke mwenzako ndani ya nyumba na wewe upo, hiyo ni dharau kubwa sana. Akifanya hivyo maana yake hakupendi hata kidogo. Inabidi uanze kuweka akili kichwani mwako, anza kupambania maisha yako. Tatizo lako wewe unamwaza huyo Simeon wakati yeye anawaza watu wengine, na ndio maana unaishia kuumia.
Dada, unajua huyu Simeon, yeye anafikiri mimi nitakuwa mjinga tu wakati wote. Ananiona kama mwanamke nisiyekuwa na akili timamu. Lakini mimi ndo ambaye namjali. Ameumwa hapo karibia kufa. Ni nani ambaye alijitokeza hata kuja kumuona ama kumuuguza? Nimepambana mimi mwenyewe mpaka amepona, lakini bado haoni kama nimemfanyia kitu cha maana. Ananiona kama mjinga tu vile.
Mi nadhani twende tukalale, kwa sababu nitakaa hapa na kuongea, alafu kesho utarudi kwa Simeon na atakupiga tena hivyo hivyo, utarudi tena. Tunapoteza muda, hebu twende tukalale.
Linda mwanangu, kesho ni ile siku ambayo ndugu yako anakuja hapa nyumbani ili aweze kuwaona. Lakini ndugu yako Adela amesema hataki kumwona mtu yoyote, hataki kujibebesha mzigo, na wala huyo mtoto asije akawahi kwenda kwake kwa sababu amechoka kusaidia kila mtu. Huyu ndugu yako kwa nini anakuwa na roho mbaya namna hii? Ina maana Adela naye ni mtoto wangu. Napata wakati mgumu sana na huyu binti. Ni wapi ambapo mimi mama yake ananiona kama nilienda kinyume na vile nilivyotakiwa kufanya?
Mama, sidhani kama hata unapaswa kusema hivyo. Adela unamjua vizuri kabisa. Adela ni mbinafsi. Hata mimi mwenyewe dada yake hajawahi kunipenda. Wakati mimi nilipokuwa na pesa, nilikuwa namfikiria Adela kama mdogo wangu ili aweze kujisimamia katika maisha yake. Na nilikuwa najitoa kwa hata kile kidogo ambacho nilikuwa nacho. Lakini mama, nilipokuja kupoteza kila kitu, Adela ananiona kama takataka. Sasa sijui kwa nini unalalamika hujamjua Adela siku zote hizo.
Adela anatakiwa atambue kwamba huyu ni ndugu yake. Wanaweza kukutana sehemu yoyote. Yawezekana hata akapata matatizo, huyu akamsaidia. Sikiliza nikwambie Linda, huyu ndugu yako nadhani ana matatizo ya akili. Hata kama tuseme maisha ndio amekuwa magumu kiasi hiko, hawezi kufanya hayo anayoyafanya, hata kwa mama yake mzazi. Hata nikimwambia chochote, hata kunisikiliza hawezi. Sasa huyo ni mtoto wa namna gani?
Mi sijui mama unaumiza kichwa kwa sababu gani. Ameshakwambia hataki. Kwa nini umlazimishe? Ikifika wakati kama anataka kumuona mama yangu, ataenda kumuona. Ama atakutana naye. Mama, huu sio wakati wa kulazimishana mambo. Sisi sote ni watu wazima. Mtu anataka ni anataka, hataki ni hataki. Usije kufanya hataki iwe anataka, alafu baadaye ije itokee changamoto nyingine. Mama, nadhani unanielewa vizuri kabisa.